Thank you. Kwa majina ni Allan Musembi nikiwa mwenyekiti wa bodaboda. Tumekuwa na mambo hapa na pale, sisi kama watu wa bodaboda, na sana leo ningependa niongelee mambo ya wana bodaboda na wanasiasa. Bodaboda ni biashara ambayo ilibuniwa na rais ama marehemu Rais Mwai Kibaki, ambaye naweza sema kweli ni mtu ambaye alikuwa na ono la kumaliza umaskini ambao ulikuwa mwingi, ambao wakati huo watu wengi na kazi zilikuwa ni haba kupata kazi. Kwa hivyo naweza sema kidogo ame create job opportunities. Na muda ukiendelea, bodaboda imekuwa ni kama mahali pa kutumika, kwa sababu ukiangalia mara mingi wanasiasa wetu wameingilia bodaboda. Wababe, matajiri, wanao wahuni wameingilia kutaka kutumia bodaboda. Ukiangalia wanaonyang'anyana mashamba wanataka kutumia watu wa bodaboda. Wanaotaka kufanya wizi wanataka kutumia bodaboda. Wanaotaka kufanya siasa wanataka kuwatumia bodaboda. Lakini niseme nini? Mimi naunga mkono sana na napenda sana usemi uliosemwa na rais wa sasa, Rais Ruto, kwamba bodaboda ni biashara kama biashara nyingine yoyote ile. Ukiangalia katika nchi yetu ya Kenya na katika ulimwengu wote, tuna biashara, tuna makazi tofauti tofauti. Tunao madaktari, tunao walimu, wauguzi, tuna wakulima, tuna wana bodaboda, tuna wanabiashara, tuna watu wa jua kali. Na wale watu hakuna siku utaona wakitumika mahali. Wale watu siku zote wanaamka kujitayarisha kwenda kazini. Mtu wa bodaboda utamuona mwanasiasa ametokezea, ashinde kwa mkutano wa masaa mawili matatu manne, apewe shilingi 200. Ilhali hiyo 200 kwa nusu saa akiwa kwa stage yake anaweza pata. Mtu wa bodaboda atachukuliwa na mwanasiasa apige kelele siku nzima, mwisho wa siku apewe shilingi 500. 500 ni pesa anaweza pata na masaa mawili ama matatu akiwa stage kwake. Mtu wa bodaboda atachukuliwa aende vita vya kunyang'anyana shamba, apewe shilingi 1000 kwa siku. Katika ile vita kuna mapanga, kuna bunduki, kuna uhuni wa kila aina, hata wengine hupoteza maisha wakifanyia matajiri na matapeli kama kazi kama zile. Mimi ningeomba jambo moja kwa wana bodaboda. Kama kazi ni kufaidi mtu, kama kazi ni kubariki mtu, mimi naamini jambo moja. Kazi ya bodaboda ni kazi. Ipende, idhamini, kazi yenyewe itakulipa kwa kukupenda, kukudhamini na kukupa mapato kama ajira. Bodaboda ni ajira ya kweli, ina pesa za kila wakati, pesa za kila siku, pesa za haraka, na zaidi ya yote, mwenye akili, mwenye mpango anaweza jinufaisha na biashara ya bodaboda. Mimi mwenyewe ni shahidi. Nilianza na bodaboda nikiwa nimeajiriwa, nikafanya, nikanunua bodaboda second hand, nikafanya na second hand, nikanunua nyingine second hand, nikaajiriana, nikawa na bodaboda mbili. Nikanunua nyingine ya tatu second hand, nikawa na wafanyikazi wawili madereva, na mimi pia nikifanya. Kutokana na zile pikipiki tatu, nikafungua duka ya spares. Duka ya spares ikasaidiana na zile pikipiki, nikaendelea kununua pikipiki, nikafikisha pikipiki 25. Nikafungua maduka matatu ya kuuza spares. Kwa hivyo mimi naweza sema hii biashara inataka mpango, inataka mtu ana akili ya kuwekeza, inataka pia nia na ila. Kwa nini nafanya kazi? Nikipata faida nitafanyia faida yangu nini? Nitaifanyia nini faida yangu baada ya muda unatoshaje? Kwa hivyo pia inahitaji mahesabu ya mapato. Sio ile tabia tuko nayo. Nimepata leo 5,000, 1,000, nimeingia, nimechukua muguka ya 100, nimechonga, jioni nimeingia kwa klabu, nimekunywa 600, nimechukua kike, kimekula 300, ile 1000 imeisha. Asubuhi nikiamka naenda kumtongoza muuza petroli anikopeshe petroli nianze biashara. Pikipiki ikiharibika nataka kukopa services za kutengezewa pikipiki. Imeisha taya, nataka kukopa taya. Service imepita, nataka kukopa oili. Hiyo ndio inachangia mara mingi unapata vijana wengi Wamepata pikipiki za loni, wamelipa, wamemaliza. Baada ya kumaliza, wamebobea, wametulia, wamesahau kwamba walikuwa wanalipa loni ndio wamiliki zile pikipiki. Kwa hiyo mara mingi zina end up ama mwisho wa zile pikipiki zinasimama kwa sababu hazizingatiwi. Kwa hivyo mimi ningewashauri vijana wetu wa bodaboda kwamba hii ni kazi yahitaji hesabu, uwekezaji, yahitaji nia na ila, ndio angalau tukifanya kazi kila siku, kesho tuwe tuna mapato heri. Ukiangalia wanaofanya kazi za serikali, wengine wameajiriwa na wanabiashara, wengine wameajiriwa katika farm tofauti tofauti, wanafanya kwa mapato ya kupata baada ya siku 30, huu ni mwezi. Na wengi wao unaona wamenunua mashamba, wamejenga maploti, wamenunua magari, na ukihesabu mapato yao kwa mwezi na hesabu mapato yetu sisi watu wa bodaboda ya kila siku tuyajumlishe kwa mwezi, utapata mwana bodaboda ana pesa mingi zaidi kuliko hao watu ambao wanatembea na magari. Lakini matumizi yetu, hesabu zetu zinatotofautisha na wale. Lakini tukiingia katika njia inayofaa, ukweli tutakuwa watu ambao tunaweza enda mbali. Juzi hapa Machakos tumekuwa na maombi. Haya maombi tuliyaweka kwa sababu mara mingi watu wa bodaboda humsahau Mungu. Husahau kwamba katika kila kazi kuna fraction fulani ya kumtolea Mungu. Kuna sadaka, kuna sadaka ya shukrani, kuna fungu la 10. Haya mambo hatuyafanyi, na ndio unaona mara mingi hata janga zinatupata, ajali hazituachi, nyumbani hatusikiki, hatuheshimiki, hata kwenye tunafanya taoni sifa ni mbaya. Lakini nikaona ni vyema kama kiongozi bodaboda Machakos niwaingize kanisani, niwakumbushe kuna umuhimu wa kumwabudu Mungu, kumtolea Mungu, kukumbuka kwamba wiki ina siku 7, siku moja, siku ya 7 ni ya kupumzika na kumtukuza, kumwabudu Mungu. Na hapa tumechukua hiyo njia, na kila wiki, kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tutakuwa tunajumuika kwa kanisa lisaa limoja, ikuwe ni morning breakfast. Kila mwezi mara moja tunajumuika, tunakunywa chai pamoja na tunahubiriwa lisaa limoja, tunaachana. Kesho yake Jumapili mtu anaweza abudu kanisa ambalo alizaliwa kulelewa, kanisa ambalo roho yake itamtuma ama roho ya Mungu itamtuma mahali anafaa. Lakini kwa yote tukumbuke hii kazi twaifanya, kesho tutakuwa wazee. Mwenye anafanya kwa serikali anafanya, akiretire ana pension. Je, wewe mtu wa bodaboda, wakati utazeeka pension yako ni nini? Jitafutie pension saa hii, ekeza, ekeza, ekeza. Fanya hesabu ya biashara unayofanya kila siku, sema utaweka kiasi fulani na ukuwe na nia ya kile kiasi unachokiekeza. Ndio uzeeni usisumbue watoto wako, usisumbue jamii, usisumbue mtu yeyote yule, lakini uishi maisha mazuri. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema, lakini bodaboda tufikirie pension yetu itatoka wapi, ambapo mimi ningesema tu pension yetu ni sisi wenyewe tumejibebea na ni sisi wenyewe twafaa tujiwekee. Uzeeni tuwe tunaishi maisha mazuri. Kile chengine naweza sema, Machakos pia tumeweka sheria, tumejipatia tu mwezi mmoja, kila pikipiki iwe na bima, kila mwendeshaji awe na leseni, kila pikipiki, kila mwendeshaji avae helmet, kila mwendeshaji akuwe na reflector. Ndio wakati kuna mambo kama ya ajali tuko salama, hatuna maswali ya kuulizwa, hatuna kuhofia ama ile uoga, hatuna kupigana na watu wa magari, hatuna mambo ya kuchoma gari, kwa sababu tumefuata sheria. Na jambo moja nikamwambia watu wa bodaboda pia, kufuata sheria ni kumheshimu Mungu, kwa sababu sheria ya nchi inaambatana na sheria ya mbingu. Kwa hivyo ni asante watu wa bodaboda, tupendane, tufanye kazi, tuidhamini kazi, tuipende kazi, na kazi itatulipa, itatupenda na itatudhamini.